Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa kutokea mkoa wa Geita, Evarist Gervasi, amewataka vijana wa chama hicho kuacha tabia ya kuwa wasindikizaji na kubeba mikoba ya wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi katika kuelekea uchaguzi mkuu na badala yake wachukue fomu kugombea nafasi za ubunge na udiwani. Hayo ameyaeleza katika ufunguzi wa semina iliyokutanisha viongozi wa Umoja wa Vijana mkoa wa Geita wa Chama cha Mapinduzi UVCCM iliyofanyika katika ofisi ya chama kata ya Magogo mjini Geita, huku akiwataka kugombea nafasi mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu ikiwemo nafasi ya ubunge na nafasi za udiwani. Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Geita, Manjari Magambo, amewataka vijana kuwa mstari wa mbele kugombea nafasi mbalimbali za uongozi sambamba na kuwaonya wanaotaka kuvuruga uchaguzi mkuu kuacha hila zao, kwani serikali ipo makini katika suala hilo.
Nataka nizungumze nanyi vijana wa mkoa wa Geita. Tusiishie kwenda kushiriki kuchagua viongozi. Twende tukashiriki katika kuchaguliwa. Naamini kila kiongozi aliyoko humu ana sifa ya kuwa mbunge, ana sifa ya kuwa diwani, ana sifa ya kuwa na nafasi yoyote ile itakayokuwa imetangazwa. Kwa hiyo niwatie moyo na niwahakikishie, sisi kamati ya siasa ya mkoa tutakuwa bega kwa bega na kijana yoyote atakiwa amechukua fomu kuomba nafasi yoyote. Tusiishie kuwa wasindikizaji, tusiishie kuwa wapambe. Tatizo letu vijana, tunatamani nafasi za juu zaidi, lakini uongozi unaanzia chini. Wewe pamoja na digrii zako, pamoja na umri wako, usichague nafasi yoyote. Safari yoyote inaanzia chini kwenda juu. Tutafurahi na tutafarijika kama mkoa kuona kwenye baraza la madiwani wamo 40% wanatokana na umoja wa vijana. Na naamini mkoa wa Geita tunao vijana wenye weledi, wenye sifa ambao wanastahili kwenda kuomba nafasi wakati utakapokuwa umefika. Lakini tusiishie tu kwenye nafasi ya udiwani, twende tukachukue fomu za ubunge. Mbona umesita? Nafasi ya ubunge haina mwenyewe. Ni mtu yoyote mwenye sifa, haiangalii umri, ili mradi uwe una miaka kuanzia miaka 18 na kuendelea, na uwe na sifa kamili. Na ninavyoangalia hapa, ninyi mnazo sifa na umri unastahili. Tatizo letu, tumejipa nafasi ya kuwa wapambe wa wagombea badala ya kujipa nafasi ya sisi kuwa wagombea. Tusikae tukabweteka tukasema sisi bado wakati ni huu na muda ni huu. Tatizo letu kama vijana, anapotokea kijana mwenzenu anataka kwenda kufanya ushindani kwenye nafasi yoyote ile, badala mumuunge mkono, mnahisi kama anakwenda kupotea, mnahisi kama sio wakati wake. Wakati wa vijana ni sasa, na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hotuba yake tulipokuwa Dodoma amesema vijana nendeni mkagombee na mkashindane. Sisi kama chama mkoa, akishasema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hayo ni maelekezo. Ndio maana anasimama mbele yenu kuambia mkachukue nafasi za uwakilishi ndani ya vyombo vya maamuzi. Lakini kuna jambo kubwa ambalo sasa nataka nilizungumze juu yenu. Tumekuwa waoga wa kuyasema mambo yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tumerudi nyuma sana. Tumekuwa umoja wa vijana tunayosubiri mikutano, tunayosubiri kutia hamasa. Lakini wewe kama ni katibu wa kata, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa wilaya, kuomba mkutano kwenye kata yako, kwenye wilaya yako, ukazungumza na wananchi wanayekuzunguka pale, ukasema mambo mazuri yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yako, ndani ya wilaya yako, ndio jukumu lako kubwa kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata watu wa kukisemea.
Ndugu mgeni rasmi, ukitambua kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 zaidi ya 61% ni vijana. Hivyo tuna wajibu wa sisi vijana kwenda kufanya kazi kubwa sana kwa niaba ya chama chetu. Na maelekezo ya viongozi wetu, uchaguzi huu vijana inatakiwa tuufanye na tuusimamie kwa moyo mmoja. Ninayo furaha kukuambia Kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, tuko tayari kwenda kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi niseme jambo moja. Kuna wenzetu wanasema no reform no election. Sasa sisi tunataka tuwaambie tu, sisi Chama cha Mapinduzi tayari reform tumeshazifanya. Kwa hiyo na kwa mujibu wa 4R za Mheshimiwa Rais, kuna ile R moja inasema reform. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kashafanya nini? Kashafanya reform. Sisi Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tuko tayari kwa uchaguzi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatuchelewesha. Kwani Chama cha Mapinduzi kimeshatupatia mgombea ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, na kwa upande wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Hivyo Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi hatujaona mtu yoyote wa kutuzuia kwenda kwenye uchaguzi. Tunasikia tu wanasema watazuia uchaguzi. Mimi naona hawawezi hata kuzuia mambo ya familia zetu. Licha ya uchaguzi tu, hata mambo mengine hawana uwezo wa kuzuia. Sisi tuko tayari kwa uchaguzi. Lakini hawa watu tumeona hawana nia njema na nchi yetu. Tumeona sasa hawajengi hoja, wanakuja kutukana wazee, wamekuwa ni watu wa kubeza juhudi zinazofanywa na wazee. Mimi nataka niwaulize maswali mawili tu. Je, hawatambui umuhimu na mchango wa wazee kwenye nchi yetu? Kwa sababu tumeona wanamsema makamu mwenyekiti wetu kwamba ni mzee. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeona kwa wakati huu ndugu Steven Masatu Wasira anatuvusha, na ndio maana anawagonga na nondo. Wamekosa hoja za kujibu, wameamua kuwataki kwa uzee wake. Lakini aliwauliza taifa kubwa kama la Marekani leo tuna rais anaitwa Donald Trump, ni mzee, ana miaka zaidi ya 80. Je, hawezi kuongoza? Kwa hiyo sisi tuna imani na chama chetu, tuna imani na viongozi wetu, na Dr. na Wasira tunamuomba sisi kama vijana na tunamsii awe imara, awe ngangari, aendelee kuwapiga spana mpaka watakapoeleweka.
Kwanza nishukuru kwa swali lako zuri kwamba vijana wamekuwa waoga wa kwenda kuchukua nafasi kwenye ngazi za maamuzi. Na ni kweli, ni kile kusema kwamba ni kweli hiyo ilikuwepo, lakini kwa sasa tunaenda kufanya mabadiliko makubwa katika mkoa wetu na nchi nzima ya Tanzania, kwa sababu vijana wengi kwa sasa wameamua kwenda kuingia kwenye vikao vya maamuzi. Kwa sababu gani ambayo inatupelekea sisi? Tumeona tunawaamini watu, lakini watu wale wale wanaenda kushindwa kutimiza matakwa ya vijana. Kwa hiyo sasa, kwa jukumu hili tumeamua sisi wenyewe vijana tulibebe kwa nguvu zetu zote ili twende tukashindane, na uwezo wa kushindana upo, kwa sababu mwanzo vijana walikuwa wanakaririshwa. Ili uweze kuwa labda diwani, mbunge, lazima uwe na fedha. Lakini kwa sasa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ameenda kusema kwamba ni lazima kwanza atadhibiti mianya ya rushwa. Hilo sisi kama vijana limetupa nguvu kubwa. Kwa maana hiyo, vijana wengi kwa sasa wataingia kwenda kuchukua nafasi za maamuzi mbalimbali.
Kwanza tuweze kushikamana kama vijana, lakini mbili, tutambue kuwa sisi ndiyo nguvu kazi ya taifa. Ikiwa kama sisi ndo wengi, ni jukumu letu kushikamana, kwenda kudhubutu, kugombea na kwenda kuonyesha imani kubwa na kitu gani vijana tunaweza kufanya. Kwa wasikate tamaa. Unaweza ukafikiria kwamba labda kutokana na kwamba hauna pesa unaweza usiweze kupata nafasi. Unaweza ukahisi kwamba labda hauna mahusiano ya kutosha usiweze kwenda kupata nafasi. Niwaombe vijana wenzangu, usikatishwe tamaa. Nenda jiamini, na ukiwa unajua kabisa kuna watu wengi nyuma yako, kwa maana ya vijana ambao wataenda kupambana kwa ajili yako. Usihofie pesa, usihofie mahusiano. Uwezo wako utakutangaza. Uwezo wako na uwakilishi wako wa nia yako ya kwenda kusimama kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu ambao unatamani kwenda kuwaongoza, itakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.